Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study saa 2 usiku na Alhamisi mwisho wa mwezi tunakuwa hewani kwa muda wa dakika 90 kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekuwa ametuweka hewani na tunasikika ulimwenguni kote kwa wale wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Prisca Mungai-Mshana. Atazungumza live kutoka makao makuu pale ya kanisa la Umoja Dallas, Texas. Mazungumzo siku ya leo katika state ya Maine, ikiwa ni August 22 kwa sisi kwa Marekani, August 23 nyumbani East Africa, saa 1 za usiku kwa time za makao makuu pale Dallas, Texas, ikiwa ni saa 9 alfajiri nyumbani East Africa, katika kipindi cha Bible Study. Ilitakuwa ni sehemu ya pili ya kipindi ambacho tulianza wiki jana. Ukikumbuka title ama somo lile ilikuwa ni Ufalme wa Mungu na Kanuni Zake. Kwa Mungu na kanuni zake, tulikuwa naye mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. ABSALOM NASUWA. Tamkaribisha kwa muda mfupi ujao, lakini kwa hivi sasa tafadhali kuwa shemasi, karibisha matatu popote walipo duniani, kwa kukaribisha kwa ile njia ambayo imekukumbusha wewe, kama ni flyer, kama ni text, send please send, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili cha makanisa Umoja kipo hewani. Na wiki jana tulijifunza kuhusu ufalme wa Mungu na kanuni zake. Vitabu vingi mtumishi alifungua, lakini alisoma na Wakolosai 1:12-14, alijenga foundation pale. Tulisoma Waefeso 5:8, tukasoma Wathesalonike wa kwanza 5:5, tulifungua Luka 5:6, Mathayo 3:16, tukarudi kwenye Luka tena 6:36, na tukamaliza siku na Waebrania 1:1-2, tukitaarifiwa kwamba zipo kanuni za ufalme wa Mungu na inabidi tuzifahamu. Mtumishi alianza na sehemu ya kwanza, akasema kwamba kanuni ya kwanza ni lazima umsikie na kumtii ili uweze kupata ufalme, kwani lazima kumsikiliza na lazima kumtii falme ile kama kanuni ya kwanza. Siku ya leo tutaenda katika sehemu zilizobakia katika kanuni zile na mtumishi atafundisha, lakini kwanza atachukua kipindi kwa sala ya jioni, na moja kwa moja ataingia katika sehemu ya pili na ya mwisho ya somo letu. Kumbuka Bible Study tunatumia Biblia. Tafadhali kwa Biblia yako karibu ili uweze kwenda sambamba na mwalimu ambaye basi aliposema hapo awali ni mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. ABSALOM NASUWA, leo hii akiwa pale Dallas, Texas. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry, lakini pia nimshukuru Mungu sana dada Prisca kwa ukaribisho wake na watu wote ambao tumekwisha kuingia sehemu hii ya pili ya fundisho letu ambalo kichwa Ufalme wa Mungu na Kanuni Zake. Baba na Mungu wa utukufu, tuko mbele yako ili kujifunza kutoka kwako. Tunajifunza habari ya ufalme wako Mungu, ufalme ambao Yesu alihubiri sana sana sana, zaidi ya mara 100 na kitu. Tunasoma habari ya ufalme wako katika Agano Jipya. Ni jambo ambalo liligusa moyo wako na linaendelea kugusa moyo wako. Sasa Baba, tunapokwenda kuendelea sehemu ya pili, tunaomba uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo wapendwa, kama tulivyopitia last week ni juu ya ufalme wa Mungu na kanuni zake, na nilidokeza kwamba kila ufalme una kanuni zake. Hata ukichukulia nyumba ambayo ina baba na mama na watoto, wa baba anasimama kama mfalme. Naweza akakwambia hapa nyumbani kwangu taratibu na kanuni zangu ni hizi, na mama anakuwa kama malkia ambaye naye anasema kwenye hii himaya yetu utaratibu wetu ni huu. Ako ni kaaina fulani ka ufalme.
wana taratibu zake, na kila nyumba ina utaratibu wake. Kuna nyumba nyingine wanaweza kuwa wanaruhusu watoto kufanya jambo fulani, nyumba nyingine hawaruhusu watoto kufanya jambo fulani, kwa sababu kila nyumba inachukulia mfano ni kama kaufalme. Kwa hiyo unapokuja kwenye mambo ya rohoni, kuna falme mbili. Kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Kuna ufalme wa shetani na kuna ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu tumeona kwamba umewekwa au umekabidhiwa kwa Yesu kama mhukumu wa yote. Yesu ndo amepewa ile dhamana kubwa kabisa ya kuwa kiongozi, ya kuwa mfalme wa nuru, na ndio maana ana mamlaka yote kabisa. Sema yeye ndiye njia, ndiye kweli, ndiye uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Yeye ndo amepewa ile mamlaka ya kifalme, anaishika yeye, na yeye ndio anadetermine kila kitu ambacho kitatuwezesha kufika mbinguni. Ametuahidi kwamba anaenda kutuandalia makao, na akitoka kule atakuja kutuchukua. Tari mama, kama alivyosema Brother Jerry, ni Wakolosai 1:13 mpaka 14, ambao unasema naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Tulihamishwa, kulikuwa na transition pale katikati. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Sasa Mungu alituhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, yaani Yesu. Kwa hiyo unatoka katika ufalme mmoja unaingia katika ufalme mwingine. Unatoka katika ufalme wa giza unaingia katika ufalme wa nuru. Ndio maana mahali pengine maandiko anasema basi sasa tumekuwa wana wa nuru, tuachane na vile vitu vyote vya gizani, tulivyokuwa tunaenenda, tulivyokuwa tunatenda, tulivyokuwa tunawaza, tulivyokuwa tunashika. Najua sasa tunahamishwa, tunaingia katika ufalme wa Mungu ambao una kanuni zake na una taratibu zake. Sasa tulisema kanuni namba 1 ya ufalme wa Mungu. Unapoingia kwenye ufalme wa Mungu, kanuni namba 1 ni kumsikiliza na kumtii mfalme. Sasa hii ni kanuni ambayo iko pande zote. Naweza akasema kanuni nyingi ni universal. Ukiwa katika ufalme wa giza utamtii mfalme wa giza. Kwa maana Yesu alipochukuliwa na roho nyikani, shetani alitaka sana Yesu amsujudie. Akasema niko tayari kukupa hata nusu ya dunia hii, lakini nataka unisujudie. Kwa sababu mfalme wa giza ana nguvu pia, ana nguvu sana, sio nguvu ile ya wasiwasi, ana nguvu sana. Nakumbuka wakati wa Ayubu, jinsi ambavyo alikutana Mungu alikutana na shetani, akamwambia umetoka wapi? Akasema nimetoka huku na huko na huku kule. Akamwambia mbona mtumishi wangu Ayubu? Akasema nimemwona, unamlinda yule, unamtunza, nimejaribu kupita pale sijaweza. Unalinda mali zake, unalinda watoto wake, unalinda kila kitu chake, siwezi nikapita pale. Katika ufalme wa Mungu, ufalme wa mwana wa pendo lake, shetani hawezi akafanya chochote, hawezi hata akijaribu. Sasa Mungu akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akajibu, umeona, lakini unamlinda. Lakini akasema hebu jiondoe kidogo uone kama huyu jamaa ataendelea kukupenda. Na Mungu akaondoa ulinzi wake kidogo kwa Ayubu. Unaona kitu gani ambacho shetani alifanya?
Shetani aliweza kutuma upepo, aliweza kutuma waseba wakaenda wakaumaliza, aliweza kutuma moto ukashuka kutoka juu, aliweza kutuma kila kitu. Lakini Mungu alimpa tahadhari, usiguse roho yake. Kwa nini? Kwa sababu shetani ana nguvu. Mkono wa Mungu usipokuwa juu, shetani anakuchukua mara moja, naondoka. Watu wanakusahau, nachukua. Mungu akamwambia usiguse roho yake, lakini nakuruhusu gusa mwili wake, gusa. Na shetani akaweza kutuma vitu mbalimbali. Nimetaka kuonesha ufalme wa giza una nguvu, ufalme wa shetani una nguvu. Naweza ukaleta radi kapiga hapa, ukashangaa mtu mmoja anaondoka, wengine wote wazima. Anaweza akatuma radi shetani. Alitaka kumuua Yesu kwenye ziwa. Nakumbuka wakati Yesu anataka kumponya yule jamaa wa ng'ambo ya kijiji cha Wagerasi, shetani akaamua kuleta upepo mkali kwenye meli, kapiga kile chombo cha Yesu, ukapiga mpaka kakataka kuzama. Wanafunzi wakasema, Bwana, mbona unalala na sisi tunahangaika hapa? Huwezi ukaona kwamba tuko kwenye shida? Yesu akanyanyuka akatuliza upepo ule. Ulikuwa upepo ambao umetumwa na shetani, kwa sababu shetani alikuwa anajua kuna mtu anaenda kufunguliwa kule ng'ambo, na yule alikuwa ni mhubiri wa Injili. Mtakumbuka baadaye alienda kuhubiri Injili yule jamaa. Kwa hiyo shetani alikuwa amemfunga. Na Yesu alipokuwa anakwenda kupeleka msaada, akatandikwa, chombo chake kikapigwa sana na merikebu mpaka kikataka kudondoka. Hiyo ni shetani. Kwa hiyo unapohama kutoka ufalme wa giza unakuja kwenye ufalme wa nuru, kanuni namba moja ni kumsikiliza mfalme. Maandiko yalituambia pale nini cha kufanya. Mungu aliposema Yesu ni nani, mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Lakini pointi ya pili ambayo tutaanza nayo leo ni kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya mfalme na ufalme wake. Utayari wa kujitoa kwa ajili ya mfalme ni kanuni namba 2 ya kanuni za ufalme wa Mungu. Hii ni kanuni namba 2, na hii pia ni kanuni ambayo universal, kwa sababu hata katika ufalme wa giza ambao Biblia inasema zamani mlikuwa mnakwenda kama wana giza, sasa nendeni kama wana nuru. Wana wa giza, kanuni hii ni namba 1 ya kumsikiliza mfalme au kujitoa kwa ajili ya mfalme. Ni kanuni yao pia namba 1 au namba 2. Nashika pale. Ukienda kwenye utawala wa adui, basi lazima uwe na sifa hii ya kujitoa kwa ajili ya mfalme. Kama ni mfalme wa giza kama nilivyosema, na kama ni mfalme wa nuru, lazima uwe tayari kujitoa kwa ajili ya mfalme. Luka 16:8 anatuambia hivi, mstari wetu wa kwanza kwa siku ya leo. Luka 16:8 inasema, yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Naona hawa ni wana wa giza. Wanapokuwa katika ufalme wao huwa wana busara kuliko wana wa nuru. Maana yake wako tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya kutetea au kumtetea mfalme wa giza. Na matendo ya giza tunajua ni mengi sana. Wako tayari. Yesu anasema hawa wana wa giza wana juhudi na wako tayari kabisa kujitoa kwa ajili ya mfalme wa giza. Wako tayari kabisa, hawana mchezo kwenye hilo, ni kwenye ufalme wao. Na ndipo Yesu akazungumza kwenye Luka 14 mstari wa 26, Ndipo Yesu akazungumza, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ona sasa, hapo juu tumeona jinsi ambavyo Yesu anaonyesha wana wa ulimwengu huu au wana wa giza, kwa sababu Biblia inasema sisi sio ulimwengu huu. Wana wa giza ni watu wa ulimwengu huu, hawajali mambo yanayokuja, hawajali kitu gani kitatokea. Wao wanasema ponda maisha, ani wana wa dunia hii. Wako tayari kujitoa kwa ajili ya mambo ya dunia. Kizungumza jambo la kiroho hapo, kuzungumza na jambo la kidunia hapo, jambo la kidunia litapata kura nyingi, watakimbia nalo. Sasa Yesu anasema kila mtu anayetaka kunifuata, anayetaka kuwa mwana wa ufalme wa nuru, ni lazima afanye commitment ya kipekee, awe tayari kumchukia baba yake, mama yake, mke wake, wanawe, ndugu wa kiume na ndugu wa kike, na hata nafsi yake mwenyewe kwa ajili yake. Lazima uweze kusacrifice kwa ajili ya Yesu, lazima. Na nimesema hii ni kanuni namba 2, kujitoa kabisa kwa ajili ya Yesu. Maana yake hakuna kitu kingine ambacho kinasimama hapo. Paulo anazungumza mahali fulani, sasa ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu ulioko ndani ya Kristo Yesu? Alafu anaanza kusema ni dhiki, ni njaa, ni kukataliwa, ni hiki, ni magonjwa, ni kifo. Alafu anasema nimetambua hakika hakuna kitu chochote kitakachonitenga mimi na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Bwana wetu. Hakuna. Sasa kwenye hii kanuni namba 2, usipokuwa tayari kujitoa kwa ajili ya mfalme na ufalme wake, na kwa bado hujahama kutoka ufalme mmoja kwenda ufalme mwingine. Najitahidi sana nisiseme sana ufalme wa giza au nisiseme sana ufalme wa shetani, kwa najaribu kutumia ufalme mwingine, kwa sababu sio ufalme ambao naupenda na sio ufalme ambao ningependa mmojawapo awepo huko, ningependa kabisa. Yesu akasema mtu asipoweza kuacha vyote kwa ajili yangu hanifai. Ni lazima kabisa ukiamua kumfuata Mungu huo umejitoa kabisa kwa ajili ya Yesu, umejitoa 100%. Ikae katikati, ukawa sio baridi sio moto, ikae katikati. Amua kuja upande huu wa moto, unakuwa moto kabisa. Amua kuja upande huo, lakini usikae katikati, kwa sababu faida za kukua moto ni milioni na milioni na milioni. Hatuwezi hata tukisema namba yake inakuwa ni ngapi. Dini karibu zote, tuna dini nyingi sana. Dini karibu zote huwa zinajitoa kwa miungu yao katika level ambayo Wakristo hatuwezi kujitoa kwa Mungu wetu. Dini karibu zote zina sacrifice, zinatoa sacrifice za watu, wanatoa watu kuua kabisa kama njia ya kutoa sadaka kwa miungu yao. Dini karibu zote, nikizungumza zote ni kama 99.9% ziko tayari kujitoa kwa ajili ya miungu yao. Kuna dini zingine wanaamini kabisa wakiua Mkristo wanakwenda mbinguni, wako tayari kabisa kufa na wanajisikia vizuri. Nilikuwa na Sikia kiongozi mmoja wa kikundi fulani cha huko sehemu za Mashariki ya Kati, wakati wa vita vinavyoendelea, labda niwe specific, kiongozi mmoja wa Hamas, familia yake ilipigwa bomu. Baadhi yenu mnajua, ilipigwa bomu wakafa watoto mpaka na wajukuu kwenye gari kwenda kwenye harusi. Alafu baadaye akapewa taarifa yule bwana ambaye naye sasa hivi ni marehemu, kwamba bwana, familia yako imekufa. Yeah, akafurahi, akajua imekwenda mbinguni. Furahi, anaona wamesimamia, wametia imani, hawajali tena. Kwenye mto kule India, kila wakati wanatupa watoto kule, nazikwa kwenye maji, wanatupa kwenye maji kama sehemu ya sadaka. Wengi dini za Kihindu, za Kibudha, dini nyingi sana bado umewahi kuzisikia wewe, wako tayari na wanafanya, wana practice hiyo, kutoa watu wao, watoto wao, jamii yao kafara, na jamii inafurahi kwamba afadhali moja unatoka kwa ajili ya wengine, anafurahi sana. Sasa hao ni wana wa giza, wako tayari kujitoa kwa ajili ya mfalme wao wa giza. Ni wana wa giza. Lakini sisi ambao ni wana wa nuru, ambao Biblia inasema hatuna jitihada kama wana giza, sisi hatuko tayari kufanya jambo lolote kabisa kubwa kwa ajili ya Yesu. Kwenye mashindano ya Olympic, baadhi yenu mliona kwenye mashindano ya Olympic kikundi fulani cha watu ambao ni hawa magei, malesbiani, manini, walijaribu kui abuse ile picha ya Yesu ambayo imechorwa na Mfaransa kama sikosei, akiwa anakula chakula cha Bwana ile siku ya mwisho. Akajaribu kuichukua, gei moja akalalia pale juu kama ndio tray ya mvinyo na mkate. Wengine wakaifanya vibaya sana na ikatia mashindano ya Olimpiki doa. Baadhi yenu mliona. Mtu mmoja akasema kama hili jambo lingefanyiwa dini nyingine, ile Olimpiki ingefungwa. Kama ingekuwa ni Mungu wao au kiongozi wanayemwamini amefanyiwa vile, wakasema pale ile Olimpiki ingekuwa imefika mwisho, ingekuwa imefika mwisho. Lakini wakasema Wakristo wametulia. Hata Elon Musk alicomment pia akasema kama Wakristo wakiendelea kwa hivi, wasipobadilika na kuwa bold, Ukristo unakwenda kuwa hadithi, unakwenda kuondoka. Watu wengi sana walizungumza juu ya jambo hilo. Lakini kwenye mashindano ya World Cup ya mpira, kuna mtu mmoja aliingia hapo Uarabuni, amevaa nguo ya mambo ni kama ya haki za ugei na nini. Yule ndugu mnajua habari yake, sijui hata kama alilala siku moja pale nani, alianguka akapelekwa hospitalini, ameshakufa. Nimesahau kidogo alikufa namna gani, lakini hawakupoteza hata dakika. The moment anaingiza kitu ambacho kinapingana na Mungu wao na mfalme wao, hawakuchukua muda wala hawakupoteza muda kabisa, walimuondoa. Kwa sababu kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya mfalme, tena mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, hii ni kanuni kabisa. Nimeweka namba 2 ya mwana wa ufalme, kujitoa kwa nguvu kubwa. Najua wafalme wa giza ambaye anaoperate kupitia njia nyingi sana, na mfalme wa nuru anaoperate kupitia njia nyingi sana. Hawa wote wanamtegemea mwanadamu kwa ajili ya kutimiza malengo yao, wote hawa. Na kama nilivyosema, kwa bahati mbaya sisi hatuna juhudi ya kupambana kutetea au kumtetea mfalme wetu. Ukisoma historia ya kanisa, baadaye kupaa kwenye Matendo ya Mitume 4:18 mpaka 20, na ukianzia hapo kwenye karne ya kwanza, miaka ile ya kwanza baada ya Yesu kupaa, uje mpaka mwaka wa 300 AD, kila mtu aliyeamua kumfuata Yesu alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Kila mtu kwanza alikuwa tayari kufa, lakini pia alikuwa tayari kuua kwa ajili ya Yesu. Hakutaka kabisa mtu kucheza na imani yao. Watu wengi waliteseka sana, lakini wote kabisa kabisa walifurahi kuteseka kwa ajili ya Kristo. Miaka 300 kila mmoja alikuwa anajisikia fahari ya kujitoa kwa ajili ya mfalme. Na wewe ni shahidi, makanisa unayoyaona yanajengwa, makanisa ni yaliyojengwa miaka hiyo ya nyuma tu, achilia mbali yale yaliyo zamani sana, ya nyuma tu, mpaka unashindwa kuelewa hili kanisa hivi hao watu walijengaje? Unakuwa sasa hivi halina watu, lakini kanisa limejengwa kwa heshima zote, heshima za mfalme, na Mungu alikuwa anaonekana sana. Na katika taifa kama la Marekani, unajua, ambayo pamoja na mambo yote yanayofanyika, lakini foundation yake hapa ni Mungu. Na kwa vile foundation ni Mungu, ndio maana kila mmoja ana dream kuja Marekani, kila mmoja ana dream kuja Marekani. Nataka nikwambie ni kwa sababu ya foundation ambayo ni Mungu. Matendo 4:18-20 inasema hivi: wakawaita, manake mitume hao, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu. Hapa ni waliitwa mitume kwenye baraza. Yaani ndio baraza ambalo lilimhukumu Yesu. Hili ndio lilimhukumu Yesu. Sasa Petro na Yohana wakawajibu, wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuyanena, hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hapa wapendwa, mitume waliitwa kwenye baraza, Sanhedrin ilikuwa linaitwa, alafu wakapewa onyo, wakaambia tafadhali, hamruhusiwi kuzungumza chochote kuhusiana na mfalme wenu Yesu, hamruhusiwi. Alafu hawa jamaa wakatamka ya kwamba nyewe wenyewe hamueni, lakini sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Ndio nilipokuwa nafundisha habari za kitabu cha Isaya, habari ya Uzia, ambapo Biblia inasema, Isaya anasema alipokufa Uzia nilimwona Bwana.
Na nikadokeza pointi pale kwamba vitu ambavyo Isaya aliona havikuweza kumrudisha nyuma kusimama na Mungu. Alikuwa tayari kutumwa, alikuwa tayari kwenda mahali popote. Isaya ni nabii namba moja, nabii mkubwa. Tusema nabii mkubwa ni Isaya namba moja. Alafu anakuja kina Yeremia, kina Ezekieli, kina Danieli, wanafuata huko nyuma. Namba moja Isaya. Kwa mambo aliyoyaona kwenye ndoto alisema haiwezekani, lazima yani nimtumikie huyu Mungu. Na hao mitume mambo ambayo waliyaona kwa Yesu akasema mweni, lakini sisi hatuwezi kuacha kuzungumza habari za mambo tuliyoyaona na kuyasikia wenyewe, hatuwezi kuacha kuyaongea. Walikuwa tayari kujitoa kwa jambo lolote lile kwa ajili ya Yesu. Unapoamua mpendwa kuhama kutoka ufalme wa giza kuingia ufalme wa nuru, kasema jitambue ni mwenye dhambi, ulikuwa unatumikishwa na shetani na sasa umeamua kumpokea Yesu, ameingia ndani ya moyo wako, unataka kuongoze, unataka umtumikie, lazima uwe tayari kujitoa kwa ajili yake. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wagalatia, kumbuka ule mstari, anakumbuka atausema, ana tangu sasa mtu asinitaabishe kwa sababu nimechukua chapa za Yesu kwenye paji langu la uso. Anachukua chapa za Yesu, mtu asinitaabishe sasa. Yuko tayari kujitoa, kufa, kufanya chochote kwa ajili ya Yesu. Unapohama kutoka ufalme wa giza kuingia ufalme wa nuru, lazima uwe na pamoja kuzungumzia mambo ya mfalme wako mpya ambaye ni Yesu. Matendo ya Mitume 5:40 na 42. Kabla sijaenda pointi ya mwisho, pointi tatu tu ambazo nitakuwa nimekuletea kwenye somo hili. Matendo 5:40 mpaka 42 inasema, wakakubali maneno yake, na walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina la Yesu, kisha wakaacha waende zao. Nao wakatoka katika lile baraza wakafurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Hii ni incident nyingine ambayo sasa mitume walikamatwa wakawekwa ndani, alafu wakatolewa wakaambiwa sasa vile vile kama walivyoambiwa hapo juu, wakaambiwa sasa, jamani, msizungumze tena mambo ya Yesu. Alikuwa anaonywa. Kwa hiyo akatokea mwalimu mmoja wa sheria Gamaliel, ambaye ndio alimfundisha Paulo sheria, alimfundisha Paulo. Paulo utasikia anasema nimelia miguuni mwa Gamaliel. Gamaliel akasema hili jambo kama limetoka kwa Bwana hatutaweza kulizuia, lakini kama limetoka kwa wanadamu hilo tunaweza litakufa lenyewe. Baraza wakasikia, lakini wakasema tuwatandike, tuwaonye pia wasifanye hivyo. Kwa hiyo waliwachapa mitume mijeledi, na walipowachapa mitume mijeledi, mitume sasa wakachiwa, wakaenda kukutana na kanisa. Maana yake wapendwa walikuwa wamekusanyika nyumbani, wakarudi wanampatia Mungu furaha na vigelegele na shangwe. Wametandikwa na sheria, wakati wamepigwa uchi, wamedhalilishwa, lakini wamerudi kwa furaha kabisa. Wanasema kwa sababu tumestahili kuaibishwa, tumestahili kupata yote haya kwa ajili ya mfalme wetu Yesu. Wanarudi kwa furaha, kwa sababu kujitoa kwa ajili ya mfalme ni kanuni namba 2. Na mtii kwanza, namba 1, lakini ya pili unakuwa tayari kujitoa kwa ajili yake kwa namna yoyote. Mtakumbuka hapa wakati Trump amepigwa risasi ile ya sikio, mliona wale FBI walivyoruka kwenda kumfunika pale, na ile ni picha ndogo tu, sio mtu ambaye hata ni rais, mgombea, lakini unaona jinsi ambavyo walijitoa kufa kwa ajili yake. Ndo kanuni, wanaambiwa hapo mnamfunika, kama ni risasi inakuja kwa njia wa juu, yeye rais pale anakuwa salama, rais mstaafu. Lakini uliona jinsi walivyomfunika, wamekwenda wakamfunika. Cha kwanza ni kumfunika ili ile risasi badili mpate yeye ikupate wewe. Na yeye hakuwa ni mfalme, ni sifa tu kwamba alikuwa kiongozi, rais mstaafu, na sheria inasema alinde. Basi sasa kujitoa kwa ajili ya mfalme, hiyo nataka nirudie tena, ni kanuni namba 2 kubwa sana, na kanuni hii ndio imefanya mitume wote walikufa kwa kuliwa kwa sababu ya mfalme Yesu. Najua Tomaso aliuliwa akiwa India. Tomaso aliuliwa India, kupigwa mshale akiwa naomba kule India. Kumbuka Mathayo aliuliwa akiwa Ethiopia. Najua Petro aliuliwa akiwa Rome, kichwa chini miguu juu, na watu wengine wengi sana. Kasoro Yohana ndo alitupwa katika kisima kilicho kule Patmo, alafu ndo Yesu akamtokea akampa mafunuo, akachukua kalamu akaandika kitabu cha Ufunuo kwa Yohana, lakini naye alikuwa ametupwa kule. Hawa wote waliona kufa, kuteseka kwa ajili ya mfalme ni kitu kikubwa. Pointi ya mwisho, kuwa tayari kujivuna kwa ajili ya mfalme. Utayari wa kujivuna kwa ajili ya mfalme na ufalme wake ni kanuni namba 3 katika ufalme wa Mungu. Ukisoma historia ya kanisa, kama nilivyosema, utaona watu wengi waliamua kumfuata Yesu walikuwa na sifa hii. Sifa hii ya kuwa tayari kujivuna kwa ajili ya mfalme wako, hii ndio inakusukuma kumtangaza Yesu kwa mali zako, muda wako na karama yako. Najivuna kwa ajili ya mfalme. Sa mtoto nyumbani ukiona ajivuni kwa ajili ya wazazi wake, basi shida hapo ipo. Mtoto lazima ajivune kwa ajili ya wazazi wake, lazima ajivune kwa ajili ya baba yake, lazima ajivune kwa ajili ya mama yake. Ukisoma ule mstari ambao tumeshasoma before, Matendo 5:41 na 42, kwenye kipengele cha kuwa tayari kujivuna kwa ajili ya mfalme, inasema akakubali maneno yake, na alipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina la Yesu, kisha wakawaacha waende. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi, kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Wapendwa, kitu kikubwa kabisa ambacho kiliwasukuma wamishonari kwenda Afrika, kwenda India, kwenda China, kwenda sehemu mbalimbali ni kwa sababu walikuwa tayari kujivuna, walikuwa proud na Yesu. Usipokuwa proud na Yesu, wapendwa, hata kama kitu unacho huwezi ukajisikia kutoa, huwezi ukajisikia kufanya. Mimi niko proud sana na Yesu kwa sababu sikushuhudiwa na mtu kwamba bwana hebu okoka. Mimi sikushuhudiwa na mtu. Hakuna mtu aliyekaa na kunishuhudia kwamba uokoke, hakuna hata moja. Nilisikia sauti ikiniambia very clear, Absalom, lazima uokoke. Mpaka leo nakumbuka ile sauti nilisikia nikiwa wapi, na nikienda Tanzania, hiyo ni sehemu moja hapo nitakwenda pale pale nilipokutana na Yesu. Akatransform maisha yangu, na nikaondoka pale nikamtafuta mtu aliyekuwa ameokoka, David Mnankali, ambaye sasa ni mwalimu kwenye chuo chetu cha UIBC, ni one of the professor. Nikamweleza jinsi ambavyo sauti imeniambia kwamba Absalom lazima uokoke, tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 86. Lakini kwa sababu mpendwa huyo alikuwa yuko busy sana, akasema tutakuja kukuombea siku ya mwaka mpya tarehe 1. Wakaja kuniombea tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 87 saa 6 mchana, niliombewa kumpokea Bwana Yesu. Na tangu pale, kwa sababu nilimuona Yesu kwa sauti, sikumuona physically hivi, nilisikia sauti. Kwa sababu nilikutana na Yesu, nimekuwa na hari ya kumtangaza, ya kufanya kazi pamoja naye, ya kumshuhudia, ya kumshuhudia. Ninajivuna kwa ajili yake. Na nilisema ya kwamba hakuna mtu ambaye amekutana na Yesu alafu akawa mtu wa kawaida. Hakuna. Labda tu umekutana na mtu akakuambia, bwana, unajua ukifa utakwenda wapi, akakuelezea elezea hivyo, ukaamua sasa kuokoka. Lakini mimi nilikuwa form 3, hata nilikuwa sijui kesho inakwenda vipi. Nikawa na miaka 18 nakwenda mwaka 19, miaka 18 na nusu, sijui hata maisha anakwendaje mbele. Na tangu siku ile nikikwambia jinsi ambavyo Yesu amejidhihirisha kwangu kwa namna mbalimbali, utasema ndio maana wewe mchungaji anafanya hivi anavyofanya, kumbe anajua anachokifanya. Lakini ni kwa sababu ya kukutana na Yesu najisikia na wajibu wa kumtangaza Yesu kwa namna yoyote ile. Najivunia. Ukishamjua mfalme anakutekea, swala la kujivuna kwa ajili yake halitakuwa shida. Na ndio maana wapendwa, watu walipokuja hapa Marekani kutoka Ulaya walikimbia wakaja hapa kutafuta uhuru wa kuabudu. Huku kulikuwa ni giza. Wakaja watu kwa sababu walikuwa na hii zeal na Yesu, wanajivunia Yesu wao, wanataka kuona wanapata uhuru wa kuabudu, wanapingwa kuabudu Uingereza, wakakimbilia huku Marekani. Na walipokuja huku kwa juhudi hii ya kujivunia Yesu, ndio walianza kujenga mavyuo. Vyuo Karibu vyote vikubwa hapa Marekani imejengwa na wamishonari, kianzia na Harvard wamishonari. Nenda vyuo vyote, pita sijui Boston, sijui wapi, university pita, vyuo vingi unavyovijua wewe, vyuo vikubwa vya Marekani, Yale na vyote hivyo vimejengwa na wachungaji, vimejengwa na wamishonari. Walikuwa na wivu na Yesu, na walikuwa wanataka huyu Yesu watu wamjue sana sana. Walikuwa wanajivunia Yesu, wanajivunia mfalme wao. Kila mahali unavyoona vyuo vingi wanakuja kubadilisha vikawa vya kawaida, vingi vingi sana, vikubwa. Nenda hata Uingereza kule Oxford, ni kwa ajili ya kuwa na hii hali ya kujivuna kwa ajili ya Yesu. Walijivuna, wakajitoa kwa muda wao, kwa mali zao na karama zao. Kwa hiyo mpendwa, nataka nimalizie hapa. Ufalme wa Mungu una kanuni zake. Kanuni ya kwanza nimeizungumza hapo. Kanuni ya kwanza ni kumsikiliza na kumtii mfalme. Nimeamua kuwa mfuasi wa Yesu, jifunze kumsikiliza na kumtii Yesu. Kanuni ya pili nimezungumza ni kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya mfalme. Na kanuni ya tatu nimekwambia ni kuwa tayari kujivuna kwa ajili ya mfalme. Mambo matatu nimeyazungumza. Mungu atubariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutuongoza vizuri kabisa kwa majuma haya mawili ya katika somo hili zuri la kusisimua katika series hii ya kanuni za Mungu. Tunamshukuru sana Mungu katika hicho, na tunaamini kabisa kwamba wengi tumeweza kupata kitu kwa kujua kwamba kumbe sio swala la kuwa Mkristo tu ama ufalme wa Mungu, but ni ufalme wa Mungu na kanuni zake. Mungu aende kubariki sana mtumishi wa Mungu, wewe pamoja na huduma yako.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Naam, tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Laini zote zipo katika mute. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6, hicho ni cha kwanza. Cha pili utakuwa umeji unmute. Utajitangaza japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, utapata nafasi ya kuingia hewani na kuuliza maswali yako. Na speaking of maswali, kwa ambao ulikuwa pale wiki iliyopita na ulipata nafasi labda kusikiliza recording kama ukuwepo, utafahamu kwamba kuna swali moja ambalo hatukuweza kupata muda mzuri wa kuweza kulidadavua, na nafikiri kwamba tutaanza nalo hilo, mtumishi wa Mungu, kama ni okay. Hili swali lilikuwa kama limeulizwa kwa ufupi, lakini jibu lake linaonekana kwamba linahitaji kidogo discussion zaidi. Kwa hiyo tutaanza na hilo. Na swali hilo linauliza tu kwamba ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni nini? Kwa hivyo najua tulikuwa tumeanza kidogo kwa sababu ya muda, basi nitakukaribisha leo Dr. Absalom Nasua tuanze hapo kabla maswali mengine ya siku ya leo hayajaingia. Ufalme wa Mungu ni nini? Karibu.
Amen. Kama ambavyo nimefundisha juu ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru, kutokana na uelewa huo sasa, ufalme wa Mungu ni maisha ya Mkristo anayeongozwa na mfalme ambaye ni Yesu, au kwa ufupi ni maisha ndani ya Yesu. Na maisha ndani ya Yesu yanakuja kufika kwa tabia, mwenendo na kanuni za kutembea katika ufalme. Amen.
Amen. Asante sana kwa jibu hilo straightforward. Najaribisha kuangalia katika notes zangu, hili swali lilikuwa limeulizwa, niangalie hapa. Na yes, iliulizwa na Dada Mese. Sijui kama Dada Mese ipo katika line, sijui kama jibu hili sasa kwa siku ya leo umeweza kujitosheleza. Karibu.
Amina, amina. Asante kaka Jerry, na pia namshukuru baba mchungaji kwa kutuendelea kutufundisha. Kama nilivyoelewa, kama alivyosema kwamba maisha ya Kikristo na kuendelea kuishi maisha matakatifu, kwamba huo ndio ufalme wa Mungu kama nilivyoelewa. Amen.
Amen. Asante sana katika hilo.
Basi nafikiri tumeanza vizuri. Naam, tuendelee. Kwa ambao sasa tuko katika maswali ambayo inawezekana kupata nafasi wiki jana kupata nafasi ya kuliuliza, ama ulivyosikiza recording katika pati ya kwanza ukabaki na swali, ama katika ambao umeweza kuyasikia kwa siku ya leo kuna swali, inawezekana kuna kitu utegemea utakisikia hujakisikia. Hiyo is possible. Line yako katika mute, tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu utakuwa hewani. Jina la kwanza hapa ulipo, karibu kwa swali lako. Karibu tuendelee. Kama unazungumza na sija kwa acknowledge, inawezekana unazungumza katika mute. Angalia tena simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu. Karibu tuendelee. Ruksa kuwa mtu wa kwanza, japokuwa mtu wa kwanza tayari ameshapita kwa siku ya leo. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6. Na geni, kama unazungumza na sija kwa acknowledge, inawezekana unazungumza katika mute. Hebu angalia tena simu yako. Kuna line zaidi ya 50 hapa. Siamini kama hakuna swali. Inawezekana, lakini sijaamini bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu ni.
Amen. Mimi nashukuru Mungu nimeweza kusikiliza hiki kipindi leo mara ya pili, I mean kipindi cha pili, na swali langu litabase pale ambapo mchungaji alikuwa ameanza kufundisha mwanzoni, akawa anaongea kuhusu nguvu za giza au nguvu ambazo sio za Mungu, na kwamba kuna dini nyingi na pia zina nguvu hizo hizo. Nimekuwa najiuliza sana kwenye swala la kwamba vitu vibaya vinapotokea ni kwa nini Mungu anaviruhusu, na ni Mungu kweli anaviruhusu au ni kwamba Mungu ameachia ule uweza wa miungu mingine au dini nyingine kuwa available, na kwa nini tuna go through that kama Wakristo? Kwa jinsi gani tutasimama na neno la Mungu kugundua hivyo vitu na kuvikataa? Na mara nyingi ninaangaliaga mfano kama mchungaji alikuwa ameutoa wa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, anatoa sadaka na kila kitu, lakini Mungu aliachia mambo fulani yatokee, na mpaka sasa hivi sijawahi kupata ufumbuzi kwamba ni ili nani imani yake only au ilikuwa tu ni majaribu ya Agano la Kale. But swali langu really lina base kwenye kwa nini Mungu anayaachia haya, na sisi kama Wakristo tunafanyaje ili kuyagundua mapema na kuyazuia. Kama watu wenye nguvu za giza wao wanaweza kuona na kuattack, na sisi wenye nguvu za Mungu kwa nini tusiwe na uwezo wa kuona na kuzuia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nitakurudisha kwa kama sekunde 60 tu. Una mifano kama miwili ya kitu ambacho nakichukulia kwamba ni kitu kibaya Mungu anakiruhusu, ili anayejibu swali kidogo aweze kuzama hapo kuliko kubaki in general.
So nimeongelea huo mfano kwa sababu mchungaji alitoa hilo one of the example, na mimi nimekuwa naangalia hicho kitabu cha Ayubu nikiwa na hizo doubt, lakini hata ukiangalia dunia ya leo kuna vitu vingi tu vinatokea ambavyo wengi wetu tunasema tumeokolewa kwa neema, lakini mchungaji amekuwa anasema kwamba pia nguvu za giza zina nguvu sana, na hivyo vitu Mungu anajua. So tunajua kwamba sisi ni watu na ametuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni beings, this means we have some sort of power, na hivyo vitu vipo chini ya jua. Sasa ninasema hivi, kama sisi ni Wakristo na tunaomtegemea Mungu, na hao wenye nguvu za giza wanatumia nguvu za giza, tufanye nini sisi Wakristo ili tuweze kuona hivyo vitu na kuvizuia the same way ambavyo wao wanavitumia kuattack?
Amen. Sana sana. Kwa najabisha tuwe katika sehemu ya pakugusia, okay? Kwa hivyo tuna mfano hapo wa nguvu ya giza, na umeweza kulisikia swali vizuri, siwezi kulirudia. Inakuwaje kwa Mungu anaruhusu nguvu za giza ziendelee kutusumbua? Niki paraphrase. Karibu mtu mwingine yote hapo, tuanze na nyinyi kabla sijaingia kwa mwalimu. Kumbuka line yako ipo katika mute, alama ya nyota nambari 6. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Masikio yangu alimsikia Messi, then nikamsikia Anet. Tuanze na Messi.
Amina, asante kaka Jerry. Asante pia kwa swali. Mnaweza kusema kuna mambo mengine Mungu anayaachia, kwa sababu ukisoma kama mfano uliotoa kwenye Ayubu, Mungu aliongea na shetani kabisa, akasema kwamba wewe fanya utakapofanya, lakini mwachie roho yake, kwa sababu alimruhusu. It means kwamba kitu chochote ambacho kinafanyika kwetu kama Wakristo, Mungu anakijua. Kwa nini anakiachia tunakipata, Mungu mwenyewe anajua. Lakini nina imani ya kwamba ukiwa umezama katika Mungu na katika Kristo na katika kumwamini, mara nyingi Mungu huwa anakuonyesha aidha katika ndoto au mara nyingi huwa anatuonyesha vitu vitakavyokuja mara nyingi. Kwa hiyo naweza kusema katika ile swali kwamba kwa nini anaachia na kwa nini tusijue kama hao wachawi wanajua labda kitu nakuja, lakini mara nyingi huwa Mungu anatuonyesha. Kuna neno kwa sababu nimeingia haraka katika kujibu, kuna mstari ambao mtu aliuliza, mtoto mchanga amezaliwa amekufa hapo hapo. Sasa hapo nani alikosa? Kwamba mama yake alikuwa mwenye dhambi amekosa, au mtoto alikuwa na dhambi? Imekuwaje mtoto ni mchanga, yani katika kuzaliwa amefariki? Akajibu kwamba vitu vingine vinatokea ili Mungu aweze kutukuzwa. Vitu vingine vinatokea kwa ajili ya Mungu, sio kwamba umekosa, sio kwamba mtoto alikuwa na dhambi, lakini vitu vingine Mungu anavifanya ili yeye aweze kutukuzwa. Kama swala la Ayubu pia amesema kwamba alikuwa mkamilifu, hakuwa mtu mwenye dhambi, alikuwa sawa. Kwa nini ilitokea? Ilitokea kwamba ili Mungu aweze kujulikana kwamba yeye ni Mungu, kwamba anaweza akaachilia na anaweza akarudisha maradufu kama Mungu. Amen. Kama nitakuwa nimejibu, labda na wengine wataweza kusaidia. Amina.
Amen. Asante kwa kutuanzia. Kumbuka muuliza swali atakujua kwamba kwa nini Mungu anaruhusu. Dada Mesa anasema kwamba vyote vinafanyika, lakini alivifanya ili aweze kufahamika yeye ni Mungu. Mama mchungaji Anet Kapangula, Kapangani, kusikia kama unaingia, karibu.
Amen, asante. Mungu akubariki sana kaka kwa kazi yako nzuri. Na mimi tu napenda nijitahidi hapo kujibu kwa sababu hili swali linanigusa mimi moja kwa moja.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, swali lako zuri sana. Mimi naanza hivi, kama naungana na mtumishi wa Mungu Mese. Saa nyingine Mungu anaruhusu kwa ajili ya utukufu wake, kama mfano wa Ayubu. Aliruhusu vile, Ayubu alikuwa ni mkamilifu, lakini aliruhusu ili, sababu shetani alikuwa anajigamba, anasema kwamba umemzingira pande zote. Kwa hiyo akasema mguse, gusa vyote, lakini usiguse roho yake. Haya, kwa sisi, kwa nini Mungu anaruhusu tunapigwa? Kwanza kunakuwa kuna milango ambayo tumeifungua sisi wenyewe. Kunakuwa kuna asili ya kuzaliwa. Asili yetu ya kuzaliwa ni dhambi. Baba yetu Adam na Hawa, ile dhambi ile ya asili kabisa. Hata kama tumeokoka, lakini kuna ile dhambi ya asili, dhambi za asili za familia ambazo tumetoka. Wengine tumetoka kwenye familia za uchifu, wengine wale watu walikuwa wana kwa sababu walikuwa wana asili ya uongozi, kwa hiyo walikuwa wanaua sana watu. Kuna damu zinanena mabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo pale kunakuwa kuna milango, usipoitubia ile, kama kuna uharibifu wowote ambao shetani anataka kuuachilia, anatumia ule mlango kukupata we mtakatifu wa Mungu, hata kama unaomba lakini ile asili. Na ndio maana tunatakiwa tupeleke damu ya Yesu kwenye asili ya kuzaliwa kwetu, ili iondoe ile asili na uovu uliosimama kupitia ule mlango wa asili ya kuzaliwa. Kwa nini watu wa giza wanakuwa wana nguvu? Hawana nguvu. Watu wa giza hawana nguvu, isipokuwa tu wao ni consistency. Lakini sisi tunafanya leo, tunafanya leo, wiki tunachoka. Wale wenzetu mimi ngoja tu nisiseme mengi. Wale wenzetu wako vizuri. Na kama Wakristo jamani, tuamkege kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Vingine Mungu anakuonyesha kabisa, vingine neno la Mungu linasemaje? Mungu atawaweka adui zako wawe wazi mbele zako. Mtu anakuja anakuropokea tu, wewe kama muombaji anaropoka mbele yako. Mi kuna kipindi nilipita kwenye giza, nikawa namwambia Mungu, Nifunulie kwa nini, kwa nini? Kumbe Mungu akawa anasema na mimi, lakini bado masikio yangu yalikuwa, ufahamu wangu ulikuwa umefungwa mpaka baadaye. Kumbe Mungu alikuwa ananijibu kupitia hapo hapo nilipokuwa nauliza Mungu, naomba nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe. Mungu akawa ananijibu. Mungu ni mwaminifu, akawa ananijibu, lakini nakuja kuelewa baadaye kabisa. Kwa hiyo sisi Wakristo tunavamiwa, tunaonekana kwamba tuko wiki zaidi yao, kwa sababu sisi tunakuwa watu tunafanya leo, wiki mbili tumechoka, tunaomba leo, wale wenzetu kila siku, kwa sababu ndio maagano yao kila siku, lakini hawana nguvu kuliko sisi. Ni vitisho tu. Neno la Mungu linasema shetani ni kama simba au nguvu, kama wanatisha sana, lakini hawana nguvu. Nimejitahidi hapo.
Amen. Amen. Sehemu ya mwisho ya jibu lako nafikiri umeaddress swali ambayo nilikuwa nataka nikuulize, lakini nitadiriki kukupa sekunde 30. Umesema kwamba wenye nguvu za giza hawana nguvu. Unasimama katika hilo ama unasimama kwenye hawana nguvu kuliko sisi?
Kwa kweli hawana nguvu, wao wanakopi, yaani vitu vile vya Mungu wao wanavikopi,
Okay. Amen.
lakini sisi tunaosimama katika jina la Yesu na damu ya Yesu tuna nguvu kuliko wao. Na ndio maana kuna mengine wanakusudia wanafeli. Wale ambao Mungu anakuwa anaruhusu, basi kunakuwa kuna sababu ya kuruhusu mpaka wao wapigwe hivyo, lakini sio kweli kwamba wao wana nguvu kutushinda sisi ambao tunalitumia jina la Yesu na damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Na mchungaji, sana nikukaribisha katika hili swali kwa sababu ya muda, nafikiri unalikumbuka. Karibu.
Yes, kama alivyosema mtumishi wa Mungu dada Aneti, shetani hana nguvu juu ya mtu aliyoko ndani ya Kristo. Na ukisoma ni Yakobo 1 mstari wa ngapi, wanasema wewe Mkristo anasema Mungu yupo, unafanya vyema. Shetani yeye akitaja jina la Yesu anatetemeka. Na ndio maana tulisema hata kwenye habari ya Ayubu, shetani hakuweza kumgusa Ayubu kwa sababu alikuwa amezingirwa na Mungu. The only time shetani wewe mtu wa Mungu ni pale ambapo unakuwa umemfungulia mlango, kwa sababu unapomfungulia mlango unakuwa sasa umeingia kwenye maa yake. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kumtoka pepo anapomtoka mtu huwa anakwenda mahali pasipo na watu, akaa anaangalia. Alafu Biblia inasema akiona pale ndani kwenye pako empty, huwa anakuja na mapepo wengine 7. Kama alikutoa moja, wanakuja 7. Kwa nini? Kwa sababu kuna mlango ameuona hapo. Mtu anaweza akatafuta hilo andiko akatupa. Kwa hiyo kuna mlango, lakini sasa akitoka anakaa mahali anaangalia, yule Jerry amenifukuza, yuko serious kweli? Alafu anaona sasa Jerry umegeuka, umefika mahali labda umemfungulia mlango, na wanasema ile hali yako ya sasa itakuwa mbaya kwenda mwanzo, kwa sababu umeshafanyaje? Umemfungulia shetani mlango. Kwa hiyo shetani usipomfungulia mlango hana uwezo na wewe. Kwa Mungu akamwambia, umemwona mtumishi Ayubu? Akasema nimemwona, umemzingira. Na ndivyo ambavyo Biblia, kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo anavyotuzunguka sisi. Alafu anasema vile mteule wangu ni kama kuchonya jicho. Ukiwa na Yesu, mimi naona kama natania. Ukiwa na Yesu, kama ningekuja nikakuta sijui kuna maiti mtoto, haiwezi kuwa shida. Kwa sababu najua shetani kwa namna yote ile aweza akaniweka chini unless nimefungua mlango. Lakini pia ukiangalia changamoto ambazo kuanzia,
Baba, simu yako inakatakata. Hii ni mimi tu.
oh, samahani, ni adui huyo, ni adui analeta shida.
Na ule mstari wa pepo amtokapo mtu huko kwenye Mathayo 12:43 pale.
Amen, asante sana.
Amen.
Kwa hiyo unaona, ukisoma mitume wote niligusia mwanzo, walikufa vifo vya mateso. Unaona hii, walikufa vifo vya mateso, lakini Mungu alikuwa pamoja nao. Ukiangalia kama Stefano alipouliwa, Biblia inatuambia kwenye Stefano alipouliwa, Wakati wanampiga Stefano, watu waliona wanampiga Stefano, lakini Stefano alikuwa anamuona Yesu akiwa amekaa tayari kumpokea mbinguni. Na ndio maana tukasema mjua Yesu, hivi vitu vingine vyote kidogo. Kwenye Warumi 10 mpaka 9 na hivi nitasoma kwa haraka haraka, alafu nirudishe kipindi kwa ajili ya Warumi 18 14 8 mpaka 9 inasema hivi, 80 mara moja, inasema kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Kwa sisi wanadamu tunafikiri kufa ni kwamba umeondoka mikononi mwa Bwana, lakini Biblia inatuambia tukiwa tumekufa tu mali ya Bwana, tukiwa hai tu mali ya Bwana. Kwa hiyo unapokufa au unapoondoka katika, so long as umeondoka katika Bwana, wewe uko sawa, kwa maana ukiwa umekufa ni mali ya Bwana, ukiwa hai ni mali ya Bwana. Kwa Mungu hakuna tofauti. Kwako na mimi tuna tofauti. Kuna wenzetu ametuondoka, wenzetu ametuondoka ghafla, wenzetu ilikuwa hivi, hiyo ni sisi tuna. Lakini kwa Mungu ukiwa umekufa, ukiwa hai kwake, kwa sababu bado kuna kwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa majibu haya mazuri wote ambao tumepata nafasi ya kuchangia pamoja na mchungaji. Sasa nitarudi kumuuliza swali, ni tuko pamoja?
Amen, amen. Nashukuru sana kwa majibu, nimebarikiwa. Amen.
Amen. Basi katika hilo nachukua nafasi kuweka nukta kwa sababu ya muda. Ni kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili kwa siku ya leo. Somo hili ni sehemu muhimu sana, kila somo ni muhimu, lakini this is one of those ambazo ukija ukirudi ukasikiliza vizuri, ukachukua Biblia yako ukatenga muda wa kutosha, utaona jinsi gani ambavyo ni msaada katika kuelewa ufalme wa Mungu na kuweza kuzipitia zile kanuni zake. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. ABSALOM NASUWA kwa kuweza kujiandaa vizuri kabisa kupitia somo hili kuanzia wiki jana na siku ya leo. Na kabla sijarudi kwa final credits, basi nikukaribishe kwa mara nyingine kwa siku ya leo. Kama una nasaha za mwisho kabisa karibu, lakini kikubwa utuongoze katika declaration yetu ile ya outreach ya mwezi huu na kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua.
Amen. Basi kwanza nimshukuru Mungu kwa dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, Jerry, Hilda na Jim kwa kazi kubwa nzuri mnaoifanya.
Amen, amen, amen.
Jambo la pili ni kusisitiza tu hizi pointi tulizozungumza ni baadhi ya pointi, zipitie, ziangalie, ziingize kwenye kuzifanyia kazi, na mwombe pia Mungu akufunulie mambo mengi kwenye maeneo hayo, kwa sababu ni mpango wa Mungu kila mmoja wetu aone ile furaha ya kutembea na Yesu, aone ile faida ya kutembea na Yesu, aone thamani ya kutembea na Yesu. Sio kitu ambacho Mungu anataka kila mmoja wetu experience ili aweze kutembea na kusimama kwa ajili yake mahali na wakati wote. Baada ya hapo nitakwenda kwenye declaration yetu. Tunapinga roho unyanyasaji wa watoto katika nchi ya Marekani, katika state tunayoishi, lakini pia kwa wewe kwenye taifa lingine lolote utapinga roho unyanyasaji kwa maeneo ya shule, maeneo ya mitandao, kwenye majumba ya watu na mahali ambako kuna hali za hiyo, basi tunakwenda kupinga katika Yesu moja tafadhali. Baba na Mungu
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Mungu tunakuja mbele zako usiku wa leo, tunakwenda kupinga kila roho ya unyanyasaji wa watoto wetu katika jina la Yesu.
omba kufanya na wakati na sana kupinga kuharibu sambaratisha zote kabisa
Nimeupinga huo unyanyasaji kwa watoto katika state yangu ya Minnesota, katika nchi yangu ya Marekani, katika
watoto katika na uwazi na
Kwa jina la Yesu, na manyanyaso ya kijinsia kwa watoto wetu.
jina la Yesu na kwenda kinyume katika bara la Afrika, katika bara la Amerika, katika bara la Asia
Kwa jina la Yesu
yao
na bara la Ulaya, kwa damu ya Yesu Kristo Nakwenda kinyume na hiyo roho inayowavaa watoto, wanapita katika makesi, wananyanyaswa, wanakandamizwa, roho za ubakaji zote makanisani, mashuleni, njiani, popote wanapokuwa, kwenye mikusanyiko, naikataa hiyo roho, naivunja, naifunga hiyo roho, naifunga hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu naifunga, maana imeandikwa, yoyote nitakayoyafunga hapa duniani na mbinguni yatafungwa.
tunapinga katika taifa hili la Marekani na Katika ofisi yangu ya na hata katika familia yangu. Kwa jina la Yesu haina uwezo, haina mamlaka. Katika jina la Yesu tunapinga, tunavuruga vyanzo vyote vinavyosababisha matendo haya mabaya kwa watoto wetu wa kiume na wa kike, katika majumbani, mashuleni, makanisani, kwenye pasi, kwenye vyombo vya michezo, popote Baba, kwa jina la Yesu tunapinga, tunaharibu mipango yote iliyomzuia na kuzimu kwa jina la Yesu, mipango ambayo inaharibu destination za watoto wetu kwa jina la Yesu, haina uwezo, haina mamlaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Baba wa mbinguni, katika
Naifunga na kuiharibu hiyo roho, naisambaratisha kwa watoto wetu, mpaka kwenye majumba yetu, mpaka kwa majirani zetu, katika jina la Yesu haitasimama wala kuwa, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
jina la Yesu, amen.
Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi huu hapa bila kutuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Dawati inachukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, na wale ambao wamepata nafasi ya kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo. Tunaanza kumtambua dada Messi kutoka pale Connecticut kwa swali ambalo alikuwa ni kiporo wiki jana, pamoja na changizo alilotoa katika kujibu swali kwa siku ya leo. Mke wangu Nissan kutoka pale Dallas, Texas, dada yangu mama mchungaji Anet Kapangalamuno pale Minnesota, na wote ambao tumeweza kupata nafasi aidha kusikiliza ama kuweza kunukuu hilo, tukifahamu kwamba ni somo ambalo unaweza ukaliforward kwa watu wengine pia. Tutaandika notes vizuri kabisa, utakapopata zile tafadhali share na watu wengine, kwa sababu tunafahamu kwamba hizi kanuni inawezekana ndio sehemu ambapo wengi tunaumizana ama tunajiumiza ama tunaumia. Naam, kuisha kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine vinavyojia kwa na makanisa ya Umoja. Prayer Line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas katika namba yetu ile ile ya Prayer Line. Kipindi hiki kitakuwa tena hewani wiki ijayo katika somo jipya, mwalimu mpya, kuwa standby, somo zuri kabisa kusisimua katika yale ambayo mlikuwa mmeomba yafundishwe. Pata mwalimu mzuri sana. Kuwa tayari katika kipindi hicho na kuwa tayari kwa dokezo katika muda na wakati ambao utakuwa umefika. Naam, kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja International Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen. Barikiwe kaka.
Amen. Amen.
Amen.